Kuna hali fulani ya mtembeo wa kutembea na Mungu ndani ya kanisa. Unatafuta huoni. Utatembea utakutana na watu wanasema wameokoka, lakini ule mvuto kwamba wana Mungu hauoni. Biblia inasema basi tukijua hofu ya Mungu twawavuta wengi. Maana yake kwa mahusiano yetu tu na Mungu, jinsi tunavyokuwa naye, tunao uwezo wa kuwavuta watu wengine wakamtaka Yesu tuliye naye hata kabla ya kuhubiri, kulingana na maisha tu tulionayo, kwa sababu anayevutaga watu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona kuna aina ya tabia ya Roho Mtakatifu katikati ya watu haipo. Ndio maana saa nyingine unasimama mbele za watu namna hii, nimeona hicho kitu. Kuna wakati mwingine nilikuwa nafundisha namna hii, nashangaa nalia tu. Nafundisha hivi nalia. Nalia, sasa naongea na Roho Mtakatifu nasema nisaidie. Sasa watu wakiona nalia, si wataanza kushangaa kwamba kwa nini analia wakati anahubiri? Mimi nahubiri machozi yanatoka. Nahubiri machozi yanatoka. Sio machozi kidogo ya kubembeleza. Machozi yanatoka utafikiri ni mtu amefiwa. Yanatoka mengi. Yanatoka mpaka nasema si nitafute gia ya kusimamisha kidogo nimalize kulia niwaambie tuimbe. Ile wakati wanaimba na mimi nitafute namna fulani ya kukaa pembeni niwe nalia. Nilia machozi yakiisha alafu ndio niendelee kuhubiri. Roho Mtakatifu ananiambia endelea. Sasa nitawezaje na machozi haya? Machozi yanatoka. Namsikia Roho Mtakatifu anasema kuna kitu katikati ya kanisa kimepotea. Kuna hali ya kwenda kwa mazoea imekaa mno ndani ya kanisa. Mazoea yanaua mwendo wa watu na Roho Mtakatifu. Injili inahubiriwa kama kitu cha kawaida. Iko wapi injili ambayo inahubiriwa? Ilikuwa inahubiriwa kwa machozi. Injili inahubiriwa watu wanamkimbilia Yesu kwa machozi. Injili inahubiriwa kwa maneno machache, watu wanamkimbilia Yesu kwa machozi. Wanalia sio kwa sababu umeongea sana, wanalia kwa sababu wanamwona Mungu ya kwamba ni halisi kwenye maisha yako wakati unaongea. Na wakati naongea namna hiyo, Roho Mtakatifu namsikia ndani yangu anasema, wewe wakati unahubiri hiyo injili, hiyo injili utaikuta ng'ambo nyingine. Wewe endelea kuhubiri hiyo injili ya machozi, utaikuta ng'ambo nyingine. Nahubiri namna hii, nikaanza kuona wale watu wamekaa mule ndani, wanaanza kulia, wanainama chini. Alafu nikamsikia Roho Mtakatifu anasema, nawataka watu wangu, injili ya watu kuokoka imepotea kabisa. Na huo ndio wito wa kwanza. Sasa hivi tumehamia kwenye vitu vingi, tuko busy. Kila mtu ana kitu chake. Hapa anasema wamelala usingizi. Huu ni usingizi wa kiroho. Unaweza ukawa unahubiri lakini umelala usingizi. Sasa mbona nakemea pepo? Kukemea pepo ni kitu chepesi. Ukishakuwa tu na nguvu za Mungu, pepo unakemea na pepo linatoka. Mwanadamu anaweza kutumia nguvu za Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe. Ndio maana Yesu aliongea kwenye kitabu cha Mathayo akasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaingia katika ule ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu. Kuyafanya mapenzi ya Mungu ni lazima Roho Mtakatifu ahusike ndani. Kwa hiyo unaweza ukakemea pepo lakini umelala usingizi wa kiroho. Unaombea watu wanafunguliwa, lakini umelala usingizi. Na haya mambo yameendelea kwa miaka na miaka ndani ya kanisa. Tunachoangalia, tukishatoa pepo kazi imeisha. Wokovu umewekwa pembeni. Zile tabia za Mungu hauzioni. Ndio unaona mtu anaweza akaendelea na tabia zake, atahubiri, pepo anatoka. Anaendelea na tabia zake, ataimba, watu wanamuona Mungu, anafikiri anaenda mbinguni. Kwa sababu ya mstari wa 5, watu kulala usingizi, kulala usingizi. Kuna roho kabisa maalumu kwa ajili ya kulaza watu usingizi, zipo. Mtu analala usingizi. Unajua mtu akilala usingizi haelewi kinachoendelea. Maana yake ni upumbavu. Kushindwa kutumia fursa, hauioni fursa kwa muda wake. Umelazwa usingizi wa kiroho. Wewe utaona tu tabia mbalimbali. Hali yako ya kuwa tayari kujiachilia kwa Mungu na kujitoa kwa Mungu na kujidhabihu kwa Mungu na kumfanya Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako, ile hali inaondoka. Vipaumbele vyako vinabadilika, lakini unajiita umeokoka. Mungu akiongea una samani samani nyingi. Zamani haikuwa hivyo. Roho Mtakatifu anakuamsha usiku kuomba, nitaamka hata kesho, nitaomba hata kesho. Anakuacha, ananyamaza kimya. Unafikiri unaendelea vizuri. Zamani ulikuwa unaomba, sasa hivi hata uombi.
Mambo yanatokea katikati kwenye kanisa la Mungu, mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu huombi. Baadaye kwa sababu huombi, unaibuka kwenye lawama, mnaanza ugomvi wa mwilini kabisa. Huelewi kwamba umelala usingizi wewe. Na adui ndio nafasi anayoitumia. Watu wakilala usingizi anapanda magugu. Yesu hawezi kuchukua kanisa ambalo limelala usingizi. Ndio sababu ya uamsho. Uamsho. Na kama watu watakuwa hawataki kuamka, Mungu atatengeneza mazingira ya kuwalazimisha watu waweze kuamka, wakae katika hali ambayo yeye anaitaka. Katika hii mistari Mungu anashughulika na kanisa, yani watu waliookoka kuliandaa. Ndani ya kipindi cha uamsho Mungu anashughulika na kanisa, anashughulika na watu waliookoka. Jambo la tano, andika jambo la tano. Walipojisahau, au unaweza ukasema wakati ambapo akili zao zilikuwa hazina matunda, yaani usiku wa manane. Kwenye mabano nimeandika usiku wa manane. Kelele zikaanza, kelele zikaanza, na zile kelele ni kelele za uamsho. Kelele zikaanza juu ya uamsho, kelele zikaanza juu ya uamsho. Walipojisahau, au wakati ambapo akili zao zilikuwa hazina matunda, ambapo ni usiku wa manane, kelele zikaanza juu ya uamsho. Ukienda huko kwenye hiyo sura 25 ni ule mstari wa 6. Anasema lakini usiku wa manane, naomba urudie nyuma yangu, sema usiku wa manane. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Huu ni wakati ambao watu wamejisahau kabisa, wako bize na mambo yao, kanisa limejisahau. Usije ukasahau, limelala usingizi. Kelele hazikuwepo wakati mwingine, kelele zimekuja wakati usingizi umekolea, wakati wa usiku wa manane, wakati ambao hata Mungu mara nyingi anaweza akazungumza na wewe kwa ndoto. Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Ayubu. Huwa ni kigezo kimojawapo unaweza ukatumia pia kujua kama Mungu anasema na wewe au ni ndoto tu imepita. Kimojawapo, nimesema sio kila kitu, kimojawapo, usiku wa manane. Mungu anasema na mtu wakati akili zake hazina matunda, amehama kabisa. Kelele zikaanzia hapa. Na hizo kelele watu wanapiga kelele, jamani kuna uamsho, jamani kuna uamsho, jamani kuna uamsho unakuja, jamani kuna uamsho unakuja, jamani kuna uamsho unakuja, jamani kuna uamsho unakuja. Jana nilikueleza kidogo. Ndio kelele ambazo unazisikia sasa hivi kila mahali. Unasikia kila mahali, jamani kuna uamsho, jamani kuna uamsho. Ninaamini ndani ya hizo kelele kuna wengine wanachanganyikiwa kabisa, hata hawaelewi wafanye nini. Kwa sababu fikiria, uko kwenye usingizi, usingizi wa kiroho. Tena umefika wakati wa usiku wa manane, unaanza kuamshwa, mnaambiwa jamani kuna uamsho, jamani kuna uamsho, jamani kuna uamsho. Mwingine anatafsiri uamsho ni kwenda kwenye matamasha ya kusifu na kuabudu. Wakijaa wakati wanasifu, wanaimba, wanashangilia, wanaruka, anasema uamsho ule pale. Kwa hiyo akienda kwenye makusanyiko ya namna hiyo, anaamini tayari ameshapata uamsho. Kagua ndani unavyotafakari kwa habari ya uamsho. Mwingine tukizungumzia habari ya uamsho anasema basi uamsho itakuwa ni jambo fulani litakapotokea sasa ndio litaanza kuonekana, ndio lile linakuja, ndio lile, ndio lile litatokea kwenye makundi ya watu wako wengi, basi huu uamsho umekuja, ndio ule pale. Bwana na mimi usinipite, Bwana na mimi usinipite. Sikiliza nikwambie kidogo kidogo, uamsho hauanzi kwenye makundi siku zote, unaanza kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja kwanza. Utaanza kuona mabadiliko kidogo kidogo. Utaanza kuona namna ambavyo Roho Mtakatifu amekuwekea ndani yako kiu ya kutaka kwenda ngazi nyingine. Unachoka hali uliyokuwa nayo mara ya kwanza, unasema enough is enough. Nimekaa kwenye hali niliyokuwa nayo muda mrefu, nimejitetea kwa habari ya kufunga. Roho Mtakatifu akiniambia nifunge najitetea. Roho Mtakatifu akiniambia nisome neno najitetea. Nimejitetea sana kwa habari ya ratiba ya kumpa Mungu, kukaa naye chumbani kuomba. Nimejitetea sana kwa habari inayotokea kwenye familia yetu, hali ngumu iliyopo. Nimekuwa natafuta nani atakayetuombea, nani atakayetuombea, nani atakayetuombea. Nimezunguka sana kwa watumishi na sijapata msaada wowote. Kwani Mungu aliye hai hayupo? Mimi si nimeokoka? Mimi si nina Mungu? Na mimi sinaenda mbinguni? Kwanza hata maisha yangu haya ninavyoishi, hata mimi mwenyewe hayanifurahishi.
Hivi Yesu akija leo kweli nitaenda mimi? Hapana, nahitaji kubadilika. Inaanza ndani yako wewe mwenyewe. Mara baada ya muda wanaanza kushangaa tabia yako mwenyewe imebadilika, unajibadilishia mwenyewe na namna ya kwenda na Mungu. Kama ni kwenye maeneo ya maombi, unaanza kusema nitaomba kuliko wakati mwingine wowote, sihitaji kundi la watu ili kuleta mabadiliko. Unaenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, niko tayari. Kama ni kwenye eneo la tabia, mimi nabadilika leo. Bwana, niko tayari nianze kutembea na wewe kwa upya, mpaka nimemwona Bwana kwenye nyumba yangu na maisha yangu. Uamsho utakuja na upako mpya, na kwa sababu uamsho unakuja na upako mpya, upako mpya hautakuja mpaka uwe na fikra mpya. Fikra za zamani hazitaweza kuendana na mazingira ya uamsho, hazitaweza. Kelele zimeanza, ni kila mahali. Kwa hiyo usipobadilika kwenye fikra utabaki hivyo hivyo, utabaki hivyo hivyo. Ukibadilika kwenye fikra, unabadilika kwenye maamuzi yako. Ukibadilika kwenye maamuzi yako, utabadilika kwenye matendo yako na mipango yako pia itabadilika. Ile mipango ambayo unayo na matendo yako yale yataambatana na upako wa Roho Mtakatifu. Andika jambo la sita. Jambo la sita, andika hivi: wote wakatengeneza taa zao. Wote wakatengeneza taa zao. Wote wakatengeneza taa zao. Usije ukasahau kuna taa na kuna mafuta. Wote wakatengeneza taa zao, kwa sababu kawaida ilikuwa imezidi kwenye wokovu. Angalia mstari wa 7. Angalia mstari wa 7. Mara wakaondoka wanawali wote. Kwa hiyo wote 10 wakakubali kuondoka. Wote 10 wakakubali kuondoka. Wanaenda wapi? Wakazitengeneza taa zao. Hapo bado mafuta. Wakatengeneza taa zao. Kwa hiyo msukumo wa kwanza ndani ya kipindi cha uamsho ni kujikagua kwenye wokovu ulio nao. Msukumo wa kwanza hapa, wao wameelekezwa kwenye taa zao. Tufuatane, tufuatane, tufuatane. Wakazitengeneza taa zao. Sasa hapa unaona wameamshwa na kelele, wanaambiwa jamani, uamsho, uamsho, uamsho. Hawakukimbilia kwenye mafuta, kwa sababu mafuta yanahitaji chombo kwanza. Wao wakaanza kwanza na taa zao kwanza, kwa sababu mafuta bila chombo unaweka wapi mafuta? Jambo mojawapo analofanya Roho Mtakatifu ni kuanza kukuwekea hali ya kukagua wokovu wako ulivyo, kama uko sawa sawa ndani ya kipindi cha uamsho. Ndio maana sio kibaya kusikia injili nyingine nje ya injili ya wokovu, lakini ni kitu kibaya kupinga injili ya wokovu ndani ya kanisa wakati wa kipindi cha uamsho kinapokuja. Unaona mtu anaishi maisha ya kawaida tu, kawaida imezidi, macho yameziba, huwezi kumtofautisha yeye na watu wa ulimwengu. Kinachomtofautisha akiingia tu kanisani, na huyu ameokoka, yeye ameokoka, sema kumbe ndio mnaokokaga hivyo. Sema lakini kaokoka. Na siku hizi watu tunasema twende naye kwa hekima, tumwache mwache, Mungu atamvuta baadaye. Anacheza cheza na dhambi, akwambia nimeokoka. Na siku hizi kuna mafundisho ya ajabu ajabu. Mafundisho mengine sasa hivi wanafundisha, wanasema ni neema iliyopitilizia. Hakuna neema iliyopitilizia kwenye Biblia, haipo. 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 Wewe hata ukiona wana vyombo vizuri vya mziki, wana media nzuri, wana timu za kusifu na kuabudu nzuri, wanakuambia kuna habari ya neema iliyopitizia. Hiyo neema haipo kwenye Biblia, haipo. Unavuka nje ya mstari wa Mungu, unaanza kuishi kawaida. Maisha haya ndio yale maisha yanaitwa maisha ya mazoea. Mtu hana makatazo yoyote ya Roho Mtakatifu. Yeye anajifanyia chochote anachojisikia yeye, chochote anachojisikia.
Kuna wengine wamevuka mipaka, wameenda mbali, wanavuka mpaka nje kabisa. Anayetuokoa ni Roho Mtakatifu. Akiingia ndani ya moyo wako, yeye anataka akuongoze, umpe hatua zake, vitu unavyovifanya, hofu yake ikuongoze. Sio wewe unajifanyia alafu unataka mkutane mbele, haiwezi kuwa wokovu. Ndiyo Biblia inazungumza kabisa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Lakini pia unaposoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14, anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Unaokoka mara moja, unaongozwa kila siku. Swala la kuokoka, unaokoka mara moja, unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, unapelekwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini unatakiwa uanze kuongozwa. Yesu anakuwa Bwana kwenye maisha yako yote, sio unajifanyia vitu vyako alafu unasema ni Bwana ameniongoza. Hiyo watu wao hawataki, wanataka wawe free. Kuna mwingine anasema sasa una complicate maisha. Ukitaka kuongoze kila kitu sasa anachelewa. Biblia inafundisha Yesu ilikuwa maisha yake yote anamsubiri Roho Mtakatifu amuongoze kila hatua. Hata ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume pale mwanzoni kabisa, anaposema kitabu kile cha kwanza na kiandika Teofilo, anaanza kuzungumza habari ya mambo Yesu alianza kuyafanya. Akasome Biblia, alikuwa anayafanya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Anawaagiza wanafunzi wake kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Tena anawaambia kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye atakuja baadaye. Tena na wao anawaambia msiwe na haraka na Injili, msubirini Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko Injili mnayotaka kwenda kuhubiri bila Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kina thamani mbele za Mungu cha kumtumikia Mungu tusipompa heshima Roho Mtakatifu. Hakipo. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Roho Mtakatifu ameonekana katikati ya yale makanisa saba kuonyesha kwamba yeye ndio chanzo. Yeye ndio mtu wa kwanza anatakiwa kupewa heshima. Lakini tumemdharau. Kila mtu anataka kufanya mambo yake. Mungu akikuongoza unaona unachelewa. Unaishi maisha yako. Ukipigwa ndio uanze kumuita Mungu. Mungu uko wapi? Anasema uliniacha mbali sana. Kuna ngazi unapoanza kutembea na Mungu. Sijui kama unafahamu haya mambo. Unaweza kuwa unajifanyia fanyia tu mambo yako. Ni sawa na ile umezaliwa ukiwa mdogo. Unataka kufanya chochote unachojisikia wewe. Lakini kadri unavyokuwa kwenye mahusiano, Mungu anazidi kuhusika na wewe. Mungu anazidi kukumiliki. Na kadri mnavyojenga naye mahusiano, wivu wake Mungu unakuwa kwako. Ndio unasikia mtu anaitwa a man of God. Mtu anafunikwa na Mungu kiasi ambacho Mungu anahusika na kila kitu. Akitaka kufanya maamuzi, hata maamuzi madogo, unaona Roho Mtakatifu ameingilia katikati. Je, Mungu anahusika hapo au ni ya kwako? Kuna swali inatokeza katikati. Kuna mwingine hata anapotaka kufanya maamuzi, yeye hata akifanya hayo maamuzi asikii chochote. Yaani yeye yuko huru kufanya maamuzi yoyote anayojisikia yeye. Na kuna wengine wana mafundisho wanasema wewe chochote utakachoenda una uwezo nacho kukifanya, ni Mungu amekupa, timiza maono yako. Mimi nakwambia katika Roho Mtakatifu uwe makini sana nayo mambo. Mungu akafanya nini? Kuna hatua unaweza kujisemea nitaenda tu, nitafanya tu. Mungu ana rehema zake. Kuna hatua ikifika ya mahusiano, Mungu anaweza kukuadhibu sio kwa sababu hakupendi. Anakuadhibu kwa sababu kuna ngazi mmeshafika ya mahusiano ya ndani. Mtu anayetembea na Mungu hayuko huru kufanya vitu vyake. Asije akakwambia mtu kwamba uko huru kufanya vitu vyako. Yaani wewe kila swali unataka ujibu. Kila mtu ukikutana naye lazima uongee naye. Umewahi kukutana nao wapendwa? Yaani yeye kila mahali ana jambo la kuchangia. Kila eneo ana jambo la kuchangia. Hata mahali ambapo hana taarifa vizuri, yeye analo la kuchangia. Yaani usimwambie chochote, cha kuchangia anacho. Wapo. Saa nyingine unamsikia Roho Mtakatifu mpaka anakushika hapa begani, usiongee, usiongee, utaharibu, utaharibu mambo, utaharibu. Wewe unasema haiwezekani, lazima niwaonyeshe hii ni haki yangu, haiwezekani. Unasema yuko wapi, yuko wapi? Na kama ndio wadada wanajifungaga kabisa na vikanga hapa, anasema lazima naenda nampa vidonge vyake. Kampe ndugu yangu, kampe. Na Roho Mtakatifu naachana naye namna hiyo.
Hakuna kizuizi, mtu anaishi tu anavyotaka. Mungu anakuambia usiende kufanya hiyo biashara. Unasema haiwezekani, haiwezekani. Mimi ngoja nikafanye, nataka hela, nataka hela. Kule mbele ukishafika kwenye biashara unataka umuite Mungu. Mungu hawezi kutokea huko. Rudi huku, huku ulikokosea huku. Umetoka zako nyumbani. Angalia mtumishi wa Mungu. Umetoka zako nyumbani, kurukutukutu, wewe ni mhubiri. Mbio, umefika madhabahuni. Kule ulikuwa busy, huna hata muda na Roho Mtakatifu. Umefika hapa na unasema Roho Mtakatifu tunakualika. Mimi nakwambia anasemaga unanialika we nani? Umetokea wapi? Unamwalika, umetoka zako barabarani huko na mbio mbio zako busy, huna hata muda naye. Maisha ya kujizuia, kwepa mazoea, kawaida. Na mwingine nimekwambia ndio anaenda mbali kabisa, anaishi mpaka maisha ya dhambi. Anaingia kwenye dhambi, anarudi. Anaingia kwenye dhambi, anarudi. Ukimwambia umeokoka, anasema nimeokoka. Nimeokoka. Tuna hizi tabia ndani ya kanisa na zimekuwa za kawaida kabisa. Alafu tunataka kumuona Mungu. Unamwonaje Mungu? Unamwonaje Mungu? Haiwezekani. Kuna mahali tunatakiwa kutengeneza na kurudi kwa Mungu. Mungu apate kutusaidia. Kuna wengine unaona kaokoka, lakini kudanganya kwake kitu chepesi. Unasikia kwa wepesi mpaka unashangaa, usimpendwe sikaokoka. Angalia jinsi unavyoenda. Kawaida. Angalia katika mambo madogo madogo. Kawaida. Unawezaje ukapokea maonyo ya Mungu kwa hofu? Pale unapofanya dhambi wakati ukiwa umeokoka, si maana yake picha ya Roho Mtakatifu imepotea kabisa kwako? Ndio maana yake imepotea. Lakini wakisema umeokoka, unasema ndio nimeokoka. Sasa simama basi. Simama vizuri basi. Hawezi. Umeona mambo mengine madogo madogo sana. Saa nyingine leo tulisema jamani leo tutafunga. Hata ningeuliza swali hapa, wangapi wamefunga leo? Wewe utashangaa. Ningesema unajua mimi mtumishi leo kule kazini kulitokea sini wakawa wanapitisha pitisha chakula nikajikuta nimekula. Mwingine anasema mtumishi mimi vidonda vya tumbo. Mimi naweza kukubali hiyo sababu. Mimi nasema chunguza ndani hali ya hofu ya Mungu. Kwamba kati ya yale mapatano kama Yesu alivyosema, mkipatana wawili watatu na mimi nipo papo hapo katikati yenu. Ile picha ya kwamba Yesu yuko katikati yetu hapo, unayo wewe, unayo. Kwa sababu kama una hiyo picha, huwezi kuleta kelele mbele ya uwepo wa Bwana, huwezi. Mazoea unachukulia kawaida. Saa nyingine hata namna unavyohusiana na watumishi wa Mungu. Ni sasa uko na watumishi wa Mungu hapa, unaenda tu kwa mtumishi unasema blaza, blaza, za siku blaza. Ni kitu kidogo, lakini ndani ya Roho Mtakatifu kuna heshima jamani, kuna heshima. Kuna heshima ya ndani ya madhabahu ipo, kuna namna ya kwenda, kuna namna ya kwenda. Uliniambia neno zuri. Kuna tofauti mtu anapokuita baba na anapokuita mtumishi. Anapokuita baba kuna power unakuwa nayo juu yake ya kuachilia upako. Tunaendaje ndani ya kanisa? Kawaida tu. Yesu hayuko tayari kuchukua kanisa ambalo halijatengenezwa. Hayuko tayari. Na kwa sababu hiyo tunazuia ule upako wa Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani ya kanisa. Jambo la saba, andika jambo la saba. Jambo la saba. Mafuta yanafanya taa iwake na imulike kabla ya unyakuo.
Mafuta yanafanya taa iwake na imulike kabla ya unyakuo. Hapo ndani ya ule mstari wa 8, mstari wa 8. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, ndani ya kipindi cha uamsho ndio wanaanza kutafuta mafuta baada ya kushtukia kwenye wokovu wao. Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zenu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Ule mstari wa 8. Hapa wanawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu, tupeni mafuta yenu. Wanaomba mafuta kidogo na wao. Baada ya kutengeneza kwenye wokovu wao, yani taa zao, sasa wanaanza kutafuta mafuta. Na unaweza ukaona kwenye eneo la kutafuta mafuta, wanaenda kwa wenzao, wanawaambia tupeni mafuta yenu kidogo. Ndani ya kipindi cha uamsho, moja kati ya mambo ambayo Roho Mtakatifu anayaweka akiyahimiza kwa watu wake anapoandaa ni kwa habari ya kutembea na mafuta na nguvu za Mungu aliye hai, kwa sababu kupitia yale mafuta ambayo Mungu anatupa wakati wa matengenezo kutoka kwenye ule wokovu tulio nao, ndani ya yale mafuta tulio nayo ndio tutakayotumia kumdhihirisha Mungu katika ulimwengu kwa tabia zetu za kawaida, lakini pia kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha tulio nayo kuliko zamani. Hiyo inaitwa utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu. Anasema utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wake wa kwanza. Maana yake ndani ya moyo wako uwe na kiu ya kutembea na mafuta ya Roho Mtakatifu kuliko wakati mwingine wowote ule. Nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Nilikuwa nasoma habari ya kitabu cha Yoshua. Yoshua tangu alipokutana na Roho Mtakatifu kama amiri wa jeshi la Bwana, ameinuliwa na Mungu kama captain. Mungu anampa kazi. Maana Mungu alimwambia Musa akasema, Joshua atakusaidia, atapokea, wewe hautafika Kanani, lakini utaitazama tu kwa mbali, maana wewe na Haruni hamkunistai mbele za watu. Mungu anamwambia Musa, anamwambia mwambie Joshua, sio tu kwamba akaanze kazi, sawa, ataanza kazi, kasome Biblia, maana ile ni kazi. Wengine wanasemaga kutembea na Mungu na kuhubiri sio kazi. Mungu akamwambia akasema, nataka aanze kazi, lakini anapoenda kuanza kazi alimwambia mwite nimpe maelekezo ya kazi. Yoshua akaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kupewa maelekezo ya kazi. Moja kati ya vitu ambavyo ameaminiwa na Mungu ni kutembea na nguvu za Mungu. Kuna mstari unasema Yoshua akapigana na hao wafalme wote kwa nguvu za Mungu akatembea. Unaona Yoshua, falme mbalimbali zilikuwa zinaibuka namna hii kwa ajili ya kupigana nao. Yoshua alikuwa ana maeneo machache tu, anaenda anasikiliza maelekezo kwa Mungu, Mungu anamwambia namna ya kufanya, wanaenda kwa ajili ya kupigana. Alikuwa anatembea na nguvu za Mungu. Na ni kutokea kule mwanzo, unaona hata wakati Musa amewatuma kwa ajili ya kwenda kuipeleleza Kanani, unakumbuka habari ya Joshua na Caleb, walitembea na nguvu za Mungu aliye hai. Mpaka Caleb kwenye kitabu kile cha Joshua, Caleb anaongea anasema, kile kipindi wakati Musa anatutuma twende kwa ajili ya kupeleleza ile nchi ya Kanani, mimi nilikuwa ni kijana wa miaka 40, imeshapita miaka 45 mpaka sasa, lakini nguvu zangu mimi katika kuingia na kutoka ni zile zile katika vita. Nguvu za Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Yoshua akatembea na nguvu za Mungu. Kutembea na nguvu za Mungu. Kutembea na nguvu za Mungu. Una wokovu lakini bila nguvu za Mungu utatembea kwenye uchafu tu. Nawaambiaga hadi wanafunzi wa vyuo tunapoenda kuhubiri, mimi hata uhubiri kiasi gani, hata unyonge tai kiasi gani, usipokuwa na kusugua magoti unidanganyi, unacheza kwenye dhambi tu. Utafunga tai madhabahuni lakini unatembea bila maombi, unacheza na dhambi.
Kwa sababu kwenye magoti ndio kunakupa nguvu za Mungu na namna ya kufisha mwili wako. Kwenye magoti ndio kutakupa. Unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, ninahitaji nguvu zako, nguvu zako, nguvu. Ni maombi maalumu kwa ajili ya nguvu. Kwa sababu kwenye ulimwengu huu bila nguvu za Mungu hatutaweza kufanya kitu, hatutaweza. Hutaweza. Hutaweza kufanya unaovitaka. Hutaweza kutimiza maono yako. Kaangalie, kuna wengine wanasema mimi naoa mwakani, mimi naoa mwakani, mimi naoa mwakani. Unafikiri wanapenda kuailisha ilisha. Nguvu. Mwingine atasingizia, unajua mtumishi sasa hizi sina hela, unajua mtumishi sasa hizi mambo hayajakaa vizuri, unajua mtumishi mwaka ule ilitokea hivi na mwaka huu imetokea hivi na mwaka kesho itatokea hivi na mwaka. Shetani anasema kweli itaendelea kutokea tu, usiwe na wasiwasi, itaendelea. Huku muda unaendelea kwenda. Unahitaji nguvu za Mungu. Ndani ya nguvu za Mungu hakuna kuailisha ilisha. Sijui kama unajua. Unabaki na visingizio vingi. Huna nguvu. Ndani ya kipindi cha uamsho, sio kipindi kinyonge, unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Nilikuwa nawaambia watu wengine, sasa hivi unaona vita jinsi ilivyo kubwa. Watu wanatembea zaidi kwenye maisha ya rohoni. Unaweza ukafika tu kwenye familia unakuta, yani mtu anaamua tu anasema hiyo familia fulani, ndio, nimeamua nitaipukutisha, wataniona kwamba mimi ni nani. Ni Wakristo na wameokoka, anasema mimi sijali kama wameokoka au vipi, watanijua kwamba mimi ni nani. Anaamua kwenda kumshughulikia, kutoa masadaka yake kwa waganga, kufanya fanya mambo yake. Na unakuta familia ya Kikristo unaiona ilikuwa inastawi hivi, inaanza kupukutika. Unaiona kabisa inakatika. Watoto wanaanza hawaeleweki. Unaanza kuona kabisa watoto wametiwa mimba. Unaanza kuona mazingira hayaeleweki. Mwisho wa siku magonjwa yanaingia ndani, wanaanza kukatika, wanakufa, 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 wanakufa. Familia inafutika kabisa. Alafu jamaa anaenda kule anasema, si unaona nilikwambia, nimeshafuta. Mwenye nguvu ndiye anayetawala. Bila nguvu za Mungu utaenda popote. Unasema mimi nataka kufungua biashara, kafungue kajaribu kwenye mazingira unayoona ya kawaida. Unahitaji kutembea na nguvu za Mungu bila magoti na kusugua magoti, hutaona chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Ndani ya utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu, huu utukufu Biblia inasema utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa kwanza. Bila nguvu za Mungu utaendeshwa. Amua kutembea na nguvu za Mungu ndani ya kipindi cha uamsho. Amua. Wale ambao ni vijana niwadokeze kidogo. Yoshua, Caleb wakati anaongea anasema kipindi kile nilipokuwa na miaka 40, wakati Musa anatutuma kwenda kupeleza kule Kanani, mimi nilikuwa na miaka 40. Nikasoma nikasema alikuwa na miaka 40 lakini alikuwa anatembea na nguvu za Mungu. Kasome kwenye Biblia we watu walivyotembea na nguvu za Mungu. Watu wametembea na nguvu za Mungu, Mungu amejionekania kwao. Lakini pia nguvu za Mungu zilikuwa zinaenda na mitizamo walionayo. Sio kijana mdogo mdogo, we mawazo yako yote hasi, hautatimiza maono. Mimi nakwambia unamsaidia shetani kazi. Kila mahali unaona kushindwa tu. Wale hata wakati wanataka kwenda kule Kanani walibaki wawili, Joshua na Caleb. Wamefika kule wameona majitu. Wale wengine 10 wakasema hatuwezi kuupandia ule mji, twende kule kuna wana wa Anaki, walituona sisi kwamba ni mapanzi na wao ndivyo walivyotuona na sisi kule ni mapanzi tu. Hawa wawili wakasema jamani, jamani. Biblia inasema waliwatia moyo watu wakawaambia jamani, ile nchi ambayo tumeipandia ni nzuri yenye maziwa na asali, lakini Bwana, kama Bwana ametukusudia tuweze kwenda kwenye ile nchi, Bwana atatuingiza kwenye ile nchi, msiwaogope wale watu. Alafu wanazungumza namna ambavyo wanasema uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Mungu yuko pamoja na sisi, tutaweza katika Bwana. The power of possibility. Mungu atembei na mtu mwenye fikra finyu finyu. Anataka ufunguke, ujue namna ya kutembea naye na nguvu zake. Na aliyekuwa anasababisha watembee kwa mwendo wa namna hiyo ni Roho Mtakatifu. Na Mungu akasema hawa wamenikubali kwa sababu roho waliokuwa nayo ndani yao ni roho nyingine, ni Roho Mtakatifu. Ndiye amewasaidia wamefika mpaka kwenye ile ahadi. Nguvu za Mungu. Una maono, bila nguvu za Mungu hufiki popote. Unasema nitatoa matangazo, wewe toa matangazo. Kama unafikiri watu wanafuata tu matangazo. Jambo la nane, jambo la nane, jambo la nane tunapoenda kumalizia. Jambo la nane.
Hii sentensi Mungu akusaidie namna ya kuandika. Mafuta ya wokovu yanayokusaidia kusimama mbele za Bwana wakati wa unyakuo. Mafuta ya wokovu, utanisikia kwenye maelezo yake, yanayokusaidia kusimama mbele za Bwana wakati wa unyakuo. Hiyo naomba ufungue kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 36. Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 36. Kuna kitu cha muhimu hapa nataka nikuonyeshe haraka naposogea hapa mwisho. Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 36. Neno la Bwana linasema hivi. Kama umepata naomba nikusikie ukisema amen. Sijakusikia bado. Sema amen. Bado sijakusikia mpaka kule nyuma. Kama umepata Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 36, naomba nikusikie ukisema amen. Asante sana. Mstari wa 36 anasema hivi: basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Mimi ninachotamani ukione pale ule mstari wa 36 anasema basi kesheni. Lakini kule kwenye ile Mathayo 25 ule mstari pale wa 13 pale unaona namna ambavyo Yesu naye pale anasema basi kesheni, kesheni, kesheni. Anasema kesheni mkiomba. Lakini huko 36 anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea. Pointi yangu ya muhimu ni hii hapa. Kitu ambacho Mungu anaachilia katika kipindi cha uamsho. Nimekuambia kwa habari ya kukaa katika maombi na kukaa katika nguvu za Mungu. Lengo lake mojawapo ni kukusaidia ili uweze kusimama. Anasema katika hayo yote, anasema ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Katika hayo yote yatakayotokea, kwa sababu kuna mambo yanaenda kutokea kabla ya unyakuo. Anasema mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Maombi na kiwango cha maombi ulionayo wewe binafsi, sio ya kundi, yatakusaidia kusimama vizuri katika hali tunayoiendea mbele. Sikiliza vizuri. Msikia mtumishi mmoja wa Mungu akifundisha, na ni kweli kabisa. Akasema kwa hali inayokuja mwaka 2024, aliongea huku analia. Akasema ni heri ungejua kanisa. Na yeye akaongea akasema, Mungu ameniambia kinaenda kutokea kitu zaidi ya COVID-19. Nimsikia akisema. Akasema utakuwa wapi usipojiandaa? Corona tulifanya kila mtu akimbilie ndani, akafiata mkia, kila mtu ndani. Wakabaki wachache nje. Akasema hivi, haya mazingira tulionayo sasa hivi, unapoona tunaomba, tunawaambia jamani, wanaohitaji Roho Mtakatifu, nyosha mikono yako, tunaanza kuwaombea. Jaa Roho Mtakatifu, mjaze Roho Mtakatifu. Watu wanaomba, wanajazwa Roho. Unajua watu wengine wanafikiri mambo ya utani na mchezo. Na akazungumza kitu kizuri akasema, tunapojazwa Roho Mtakatifu kwa sasa, sio kwa ajili ya sasa. Akasema ni kwa ajili ya akiba ya baadaye, kwa sababu ya hali ambayo inakuja mbele. Wako watu wanaishi haya maisha, wanafikiri maisha yako kama zamani. Sikiliza vizuri, kwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, maisha yalishabadilika, hayako tena kama zamani. Maisha yameshabadilika. Ndio maana nimekuambia kutoka kwenye neno la Bwana, funguka uondoke kwenye kundi la wapumbavu wasiojua nyakati na namna ambavyo Mungu anafanya mambo yake. Kuna kuokoka, lakini kuna kujua nyakati kama wana wa Isakari. Kuna namna ya kujua nyakati. Kujua nyakati ndio jambo linalozungumzia na namna ya kwenda na Roho Mtakatifu.
Akasema tunapoomba ujazo wa Roho Mtakatifu juu ya watu, watu wanalia, unaona watu wananena kwa lugha huko. Tunazunguka maeneo mbalimbali na kukutana na watu, watu wana kiu na Roho Mtakatifu. Na saa nyingine unamsikia Mungu anasema, nimekupa hicho kitu cha Roho Mtakatifu, nimewapa watu wengi, wewe fanya kwa sehemu yako. Na akaniambia kabisa, ndio maana unavyofundisha wewe kuhusu Roho Mtakatifu sivyo anavyofundisha mwalimu mwingine. Mwalimu mwingine naye nimempa maeneo yake, na ananiambia na wewe shika maeneo yako, focus kwenye hilo eneo, focus kwenye hilo eneo. Tumekutana na makundi ya watu, watu wana kiu, watu wana kiu na Roho Mtakatifu. Kuna wengine unakutana naye tu namna hii, hana ile kawaida kawaida. Hata wengine ambao mnakutana nao wanaona masuala ya kawaida ni kitu cha kawaida. Sikiliza wewe, Mungu anabadilisha watu mitizamo wanapokutana na msaada wao na kiu yao. Walio na kiu wanapata msaada wa Bwana. Tumekutana na watu, ukikutana nao tu wanajazwa Roho Mtakatifu, wanajazwa mpaka unaanza kumuuliza Roho Mtakatifu, ni nini hiki unakifanya? Na unamsikia Mungu akisema, ninawaandaa watu wangu kwa ajili ya baadaye. Ninawaandaa watu wangu kwa ajili ya baadaye. Na unapojazwa na Roho Mtakatifu na kupata nguvu za Mungu, ni sawasawa na kujaza tenki lako la mafuta binafsi, akiba kwa ajili ya baadaye. Kama unanielewa sema amen. Sija kusikia sema amen. Sija kusikia. Kuna nguvu za Mungu zinatoka kwenye kinywa chako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tembea na Roho Mtakatifu kwenye hatua zako za maisha yako. Tuko mwishoni. Tembea na Roho Mtakatifu. Kaa kwenye maombi. Kaa kwenye maombi. Sio maombi ya kuonekana kwa watu kwamba wewe ni muombaji. Kaa kwenye maombi kwa ajili yako binafsi. Kaa kwenye maombi. Mlilie Bwana usiku na mchana, hata kama watu hawajui. Mlilie Bwana. Kaa chini kwenye maombi, mtafute Mungu. Mtafute Mungu aliye hai. Sio mpaka utafute kundi la watu. Kaa chini kwenye maombi. Kaa chini kwenye maombi. Wewe hujasoma Biblia. Mtu mmoja anapoomba kuna kitu kinazaliwa katika ulimwengu wa roho. Hujasoma. Imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Waibrania walikuwa wanapewa ahadi na Mungu wao. Wakawa wanaambiwa mmoja angefukuzaje watu 1000, alafu baadaye anasema na wawili wangefukuzaje 10,000. Ile ni kanuni ya maombi. Mmoja anafukuza watu 1000 walipewa Waibrania. Mtu mmoja anapopiga magoti chumbani kwake kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho, asiache. Ndio maana yake. Wewe hujasoma hata habari za yule baba alikuwa anaitwa Anania. Alikuwa pale kwenye ule mji wa Dameski. Umesoma ile habari kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9. Uamsho wa Roho Mtakatifu umetokea mkubwa. Roho Mtakatifu anapita kila mahali. Roho Mtakatifu anafungua watu wake na kuwajaza. Alikuwepo Sauli. Sauli alikuwa anatesa kanisa, mtesaji wa kanisa. Lakini waombaji walikuwepo. Hawawezi kuongea na Sauli, lakini wanaweza kuomba. Hawawezi kuongea na Sauli, lakini wanaweza kuomba. Hawawezi kuongea na Sauli, lakini wanaweza kuomba. Kasome Biblia, hata ukisema amen inawezekana hujaelewa vizuri. Yule baba alikuwa anaitwa Anania, alikuwa anapiga magoti chumbani kwake peke yake akiomba. Na alikuwa anaomba mbele za Mungu kwa ajili ya kanisa. Anaomba mbele za Mungu kwa ajili ya kanisa. Akapata habari kwamba kuna baba anaitwa Sauli, mtesaji wa kanisa. Akasikia kwamba amepewa nyaraka kwa ajili ya kwenda kuwaua watu wa njia hii, yani njia ya Yesu Kristo, njia ya Mungu aliye hai. Yule baba kwenye mji wao palikuwa ni pale Dameski. Ni kama namuona yule baba anaitwa Anania. Akasema, mimi nilizaliwa Dameski. Kwenye mji wa Dameski ndio mji wetu. Sasa nitakimbilia wapi? Yesu si yupo. Nitafia kwenye mji wetu wa Dameski. Akajifungia chumbani, anasema, Yesu, mimi najua wewe ndio ulituokoa. Wewe ndiye ambaye umetufanya sisi kuwa kanisa lako. Kwenye mji wa Dameski hatutakimbia. Mimi ni mlinzi wa Dameski. Sihitaji watu wengi kwa ajili ya kuilinda Dameski. Yule baba aliingia kwenye maombi peke yake, sio maombi ya kundi. Aliingia peke yake chumbani, amejifungia peke yake. Kaangalia yale maombi, alikuwa anaomba, anaulinda mji wa Dameski, anaulinda mji wa Dameski, anaulinda mji wa Dameski. Wakati anapiga magoti anaomba, kuna kitu kilikuwa kinazaliwa katika ulimwengu wa roho. Akaufunika mji wa Dameski na maombi na nguvu za Mungu. Sasa usije ukasahau, kwenye maombi ni njia ya Roho Mtakatifu kufanya kazi kwa wepesi.
Kasome hata Biblia. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu alisema wakati wanamfanyia ibada na kufunga na kuomba humo ndani. Kaangalie sura ya 4 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wanaomba wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Anayekataa maombi hamtaki Roho Mtakatifu automatically. Aliomba, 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 ule mji ukafunikwa na nguvu za Mungu. Sasa Mungu alivyo mzuri, ukiwa unaomba wewe ni mtenda kazi pamoja naye. Kama unanielewa sema amen. Sija kusikia sema amen. Bado umezuba sema amen. Ukiwa unaomba wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Roho Mtakatifu anakuwa anakushirikisha mambo yote yanayoendelea. Eneo ambalo unaliombea Mungu atakupa taarifa zake. Hakupi taarifa limradi kwa sababu unazunguka zunguka barabarani. Ukimwombea mtu Mungu atakupa taarifa zake. Simeon alikuwa anamwombea Yesu akapata taarifa zake. Utapata taarifa zake kwa sababu kwenye maombi kunaonyesha. Kwenye maombi kunaonyesha. Kwenye maombi kunaonyesha. Wakati anaomba, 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 Yesu akatokeza. Yesu alipotokeza, Yesu akaenda mpaka kwa yule baba anaitwa Sauli. Sauli amepanda yule mwanapunda na hasira zake amepewa nyaraka, anakimbilia kwa ajili ya kwenda kuwaua watu wa njia hii. Anaelekea wapi? Dameski. Kasome Biblia inavyosema. Wakati anaelekea Dameski, hajafika bado Dameski. Biblia inasema wakati anakaribia, wakati anakaribia. Hebu sema wakati anakaribia. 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 Jamani, haleluya. Wakati anakaribia kuingia kwenye mji. Ay, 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 ay. Wakati anakaribia kuingia kwenye mji, akakutana na upako uliozalishwa kwenye maombi na mtu anaitwa Anania. Yesu akautumia ule upako. Aliutumia kufanya nini? Yesu ni mtendakazi pamoja na Anania. Amemwona Sauli anakuja. Yesu akamtandika ngwala, piga chini, jamaa akadondoka chini. Kafumbwa na macho yake, alafu ndani ya kufumbwa macho anaona tena mwanga mkali. Alafu Yesu anamuita, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Unajua kwa nini anamuudhi? Si analitesa kanisa lake. Kanisa ni mke wa Kristo. Wewe ukitaka uone hasira ya mtu, kapige mke wake uone. Kanisa ni mke wa Kristo. Yesu akamfuata Sauli. Sauli anasema, u nani wewe Bwana? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi wewe. Alafu akampa maelekezo. Akamwambia aende kwenye ule mji ambako kuna yule mtu anaitwa Anania, atampa maelekezo. Yaani anamkabidhi muombaji aliyekuwa anaombea jambo kwamba amalizie kesi. Jamani, hebu punga mkono kidogo kama unaelewa, sema ameni, ameni, amen. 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 Yesu amemheshimu, anaenda kumpelekea kesi kwamba hii simpelekee mtu mwingine yoyote mzembe mzembe asiyeomba, na kuletea wewe ambaye tunafanya kazi pamoja. Yesu akaenda kwa Anania. Anania, ni kama Anania anasema, jana na leo Bwana nipo, unasemaje? Akasema kuna mtu mmoja nimemkuta huko polini huko, yale maombi unayoomba nimetumia, nimemtandika, yuko chini huko. Sasa umsaidie, inatakiwa umfuate umsaidie. Anania alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa na ushirikiano na Yesu, lakini sio kila kitu tu kusema ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Mwisho wake inakuwa utumwa. Ndani ya mahusiano kuna utumwa, ndani ya mahusiano kuna urafiki. Kwenye urafiki mnaongea, mnajibishana. Kwenye utumwa wewe ni kufuata tu kila kitu, akisema ndio Bwana, kila kitu ndio Bwana, ndio Bwana, hata kama kinakuumiza ndio Bwana. Kwenye urafiki kama kinakuumiza unasema ndio, lakini naumia, sasa nitafanya fanyaje, nisaidie kidogo. Ndani ya urafiki huko, kwenye mahusiano, ndani ya urafiki. Yesu alisema ninyi mmekwisha kuwa rafiki zangu. Ndani ya urafiki unajua mambo yote. Ndani ya utumwa sio mpaka ujue mambo yote. Wakikwambia geuka, unageuka. Wakikwambia njoo, sio unasema mimi hapa, mimi hapa, utapigwa risasi. Kwa Anania ilikuwa ni urafiki. Alipomwita Anania, baadaye anamwambia kamsaidie mtu mmoja anaitwa Sauli. Yule baba ana taarifa mbaya juu ya Sauli. Akusema mimi ni nani hata nimpige Bwana? Alisema mimi na wewe tuko kwenye ngazi ya urafiki. Huyo unayesema nikamsaidia huyo ni muuaji. Sasa hivi nimesikia amepata nyaraka, Anaenda kuua watu wa njia hii, watu wako. Ndio maana mimi niliingia kwenye maombi. Sasa nikamsaidiaje? Yesu akamwambia usiogope, huyu naye ni chombo kiteule, alibebe jina langu, alichukue jina langu katika mataifa. Na wale watu walikuwa wazuri sana. Yule baba akatoka pale akasema, oh, nimekuelewa, usijali. Maana alimuongezea kitu kingine na kaushuhuda. Akasema hata hivyo na yeye alikuwa anaomba, kwa sababu kwenye maombi kunaonyesha, na yeye alipokuwa kwenye maombi amekuona wewe unamwekea mikono na vimagamba vinatoka kwenye macho. Kwa hiyo na yeye ameshapata kabisa pia uthibitisho ya kwamba wewe utakuja. Wewe hawezi kukuua. Nimeshashusha, nimeshamaliza ile nguvu yake yote. Wewe nenda tu. Yule baba akakimbia, akaenda mpaka kwa Sauli. Alipofika kwa Sauli, zamani walikuwa waitani blaza. Kama siku hizi unakuta katikati ya wapendwa tunaitana itana majina ya ajabu ajabu. Wengine unapeana majina eti mtume. Wewe angalia vitu unavyofanya, hata kama unaingiza utani. Umeshawahi kuona Yesu alikuwa anafanya utani? Yesu hajawahi kufanya utani. Kuna ile mtu ana tabia anasema we nabii, we mtume, we mama nani, sina nani, nani nani. Unafikiri ni staili ya kuishi ndani ya kanisa? Umewahi kusoma Biblia Yesu alikuwa anafanya utani? Kwamba Petro nenda kavue samaki utakuta ndani yake shekeli. Ah, nilikuwa natania, nilikuwa natania. Umewahi kuona hiyo? Haipo. Akiongea neno ameliongea. Hawa jamaa walikuwa na majina yao wanaitana. Sauli alipojiliwa na Anania, Anania alipofika kwake, kasome Biblia inavyosema, alifika tu pale akasema ndugu. Walikuwa wanaitana ndugu. Ndio maana ile wapendwa unakuta wengine walikuwa wanatumia ndugu na dada. Kuna majina ya heshima ndani ya kanisa tunaitana jamani. Jamani, kuna mtu anaelewa? Sema ameni, ameni, amen. Sema ameni, ameni, amen. Sema amen. Akamweleza namna ambavyo Yesu amemtumwa, akamwekea mikono, yale magamba yakatoka. Baadaye akasogea tena hatua nyingine ya huduma aliyokuwa anafanya. Lakini maombi yake mtu mmoja yamesababisha kitu. Piga goti, sugua goti, sugua goti. Kongamano hili ni kwa ajili ya maombi. Sasa hivi watu wana aina fulani ya maombi, yale maombi ya kuzimazima moto yale. Zima zima moto tu. Unakutana kwenye makanisa watu wana yale maombi ya kwao, maombi ya mahitaji tu, eh? Maombi ya mahitaji tu. Huduma ya kufunguliwa miguu, si huduma ya kufunguliwa mikono, huduma ya kufunguliwa macho, sio mbaya. Lakini soma kwenye Biblia kama walikuwa na huu mchezo tulionao sasa hivi. Walikuwa hawana hiyo story. Watu walikuwa wanakaa kwenye maombi. Kuna aina ya maombi unapokaa unapunguza huduma za deliverance kwenye makanisa ili tuweze kushughulikia mambo mengine. Maombi, watu hawaombi, wako busy. Busy asubuhi mpaka jioni. Busy busy. Hata ukimwambia habari za Roho Mtakatifu anashangaa. Kwa sababu hata kufunga hafungagi. Anakula Jumatatu mpaka Jumatatu. Nawaambiaga wengine, kama ndio dishi lile la rohoni la kudaka vizuri huko, hata kudaka alidaki. Sio tu kwamba limeyumba, limedondoka mpaka chini, hata chenga hapokei, hata chenga. Hasikii kitu chochote. Mtafute Mungu, hataki. Jana nilikwambia kidogo, kuna tofauti ya maombi ya kumtafuta Mungu na kutafuta vitu. Ipo tofauti. Kuna aina ya maombi unapoomba ndio maombi ya maandalizi ya kusimama vizuri juu ya hali inayokuja mbele. Unisikilize vizuri, tuko ndani ya mwezi huu wa 11. Mungu amenihimiza ndani ya moyo wangu, na hii ni sababu mojawapo ya kongamano hili. Nimeagizwa na Mungu niweze kukuambia, kaa chini uweze kujiandaa. Tunaenda kwenye mwaka mwingine, mwaka 2024. Hiyo sio figa tu, ni mabadiliko katika ulimwengu wa roho. Sijui nikwambie kwa staili ya namna gani. Roho wa mpinga Kristo amezidisha spidi namna ya kufanya kazi, kwa sababu Yesu Kristo yuko karibu kurudi. Ndio maana hatuahirishi makongamano kama haya. Ndio maana tunawaita watu kwamba jamani, njooni tumlilie Bwana, njooni tuombe kwa pamoja, angalau tuweze kumwambia Mungu juu ya jambo tunalohitaji. Tafute Mungu aliye hai. Tafute Mungu. Wewe unakumbuka mwaka 2020? Nani alijua wakati tuko 2019 na 2000 na ngapi ile kabla ya mwaka 2020? Nani alijua kwamba mwanzoni tu mwa mwaka utaona giza la corona? Nani alijua? Si kila mtu alikuwa anashangilia tu kwa mwaka mpya na mambo mapya, mwaka mpya na mambo. Na hii unaonaga tunaingia tu kwenye miaka kienyeji yenyeji. Kuomba huombi, unakula tu ugali wako, shindilia mpaka juu, mpaka unaziba hadi masikio ya ndani yasisikie chochote. Mwaka mpya na mambo mapya. Hayawi mapya bila fikra mpya, bila upako mpya. Hayawi mapya. Utabaki unashangilia mwaka mpya tu. Unaenda ndani ya mwaka, unajiandaje? Unajipangaje?
Jikague hata ndani ya familia, jikagueni. Jiangalieni kama kweli mmeokoka, mmeokoka nyie, jiangalieni. Waliokoka wanatembea hivyo? Walio na Mungu wako hivyo? Wanaomtumikia Mungu wako hivyo? Kagua vizuri. Sasa hivi kuna mambo mengi mpaka unashtuka hivi, Mungu tunaenda wapi na hii hali? Tusaidie. Mungu apate kutusaidia sana. Unapoenda mwaka 2024 na tutakapokuwa tunamaliza kongamano hili, kwa sababu hapa tuko ndani ya utangulizi, kesho tutakuwa tunasogea hatua nyingine ya mbele zaidi. Tunachotamani uwe kwenye ngazi ya kuweza kuelewa kinachoendelea. Kaa katika mkao wa maombi. Kaa katika hali ya kumtafuta Mungu na kutafuta uso wa Bwana. Tafuta Mungu aliye hai. Tafute Mungu aliye hai. Hayo mambo ya ajenda yako, sijui la una ajenda binafsi, wewe njoo nayo mbele za Mungu. Mungu atakusaidia kwa sababu tuko chini ya wingu la Roho Mtakatifu. Lakini hakikisha unapoondoka kwenye hili kongamano, umeondoka na msaada wa Bwana. Kiu yako ni ya muhimu sana, namna ya kukaa. Mwingine anakuja hapa anaona jambo la kawaida kabisa. Wewe sio sehemu yetu kama umekuja kwa mwendo wa namna hiyo, kwa sababu hatufanyi kwa jinsi ya kawaida kwa sababu ya kutaka. Yako mambo mengi ambayo tungeweza kufanya, lakini kwa sababu Mungu anatuagiza ya kwamba tusipofanya kuna watu watapotea. Kama unanielewa sema amen. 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 Kaa kwenye maombi. Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Mpe nafasi. Saa nyingine wakati tutakapokuwa tunaendelea na kongamano, tutakuwa hatuna muda wa kusema tukupange kwamba sasa hivi sogea mbele, sasa hivi fanya hivi. Kuna ngazi ikishafika tunatamani wewe ukijua tu, ukishafika njoo zako mbele, kaa vizuri, jipange vizuri, anza kumwabudu Mungu. Hakuna kumwangalia jirani yako wa pembeni. Anza kumwabudu Mungu na kuomba. Hapa ni mahali sahihi pa kuomba, hapa ni mahali sahihi pa kupata msaada wa Roho Mtakatifu. Tengeneza mazingira wewe mwenyewe, tengeneza mazingira wewe mwenyewe. Roho Mtakatifu anapotaka kutuhudumia, kaa katika hali ambayo unaweza ukahudumika na Bwana akakupa msaada wake. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Ongeza sema amen. Roho Mtakatifu pamoja na wewe kila hatua. Naomba nibadilishie kidogo mic, nibadilishie kidogo mic kama ipo nyingine. Kaa mkao sahihi ambao Mungu anataka. Kwa sababu kama Mungu ameturuhusu tuwe hivi, anayo sababu. Kagua hali yako ya maombi na mwendo wako kwa ujumla, unavyotembea na Mungu. Badilika. Badilika. Amua sasa kwamba kuanzia sasa nataka kwenda tofauti. Mwingine kila tukiitisha kongamano namna hii anawaza mahitaji yake tu. Weka kwanza pembeni mahitaji. Kwa sababu mahitaji Mungu anaweza kuyajibu. Mwambie Bwana nakuhitaji wewe. Nilikwambia kuna tofauti ya kuhitaji Mungu akusaidie kupata kazi na kumtafuta Mungu. Kuna tofauti. Weka agano na Mungu ndani kwamba uso wako nitautafuta daima. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Unajua wokovu ni wa kwako peke yako. Ni wa kwako peke yako. Hautakuwa na mke wako, hautakuwa na mume wako, hautakuwa na rafiki yako. Ni mahusiano yako na Mungu peke yako. Wewe umekaaje? Umekaaje? Unasema nina huduma, nina huduma. Mwendo wako uko sahihi kweli? Kama tunamweka Roho Mtakatifu pembeni, Tuna hali mbaya kwa mazingira yanayokuja mbele. Napenda pia kusikiliza watumishi wa Mungu wengi. Baba mmoja alizungumza sentensi hii, niliona sentensi ya muhimu sana. Akasema kwa mazingira yalipofika, hata wazazi wanahitaji kuwa anointed. Wazazi wanahitaji kuwa anointed kwa ajili ya kulea watoto wao. So unaiona hiyo? Zamani unaweza ukazaa, ukalea mwenyewe unavyotaka. Unamsikia mzazi anasema, mimi nitalea kama ninavyojisikia. Sio sasa. Sasa hivi kuna nguvu. Bila nguvu huwezi kufanya kitu. Watakupukutisha wenye nguvu. Hapa anapoitisha maombi ya wakati wa mwisho, anaposema kesheni mkiomba, kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka na haya yote yatakayotokea. Anaongeza mbele, anasema na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Kesheni ili muweze kusimama mbele za mwana wa Adamu. Kukesha manake nini? Ombeni ili muweze kusimama mbele za mwana wa Adamu. Kwa nini? Maombi ndio jambo kubwa liliwatofautisha yale makundi mawili ya wanawali wapumbavu na wanawali wenye busara. Kwa nini? Kiwango chao cha maombi ndio kinazalisha mafuta yao. Wote wameokoka, lakini kiwango chao cha maombi ndio kinazalisha mafuta yao. Mafuta yako ndio maombi yako. Sijui kama unajua, mafuta ni moto aliyobeba mwombaji ambaye amekaa kwenye huduma ya kikuhani, ameenda kwenye chumba cha ndani cha jikoni kama tanuru katika ulimwengu wa roho, ameenda kwa ajili ya kuchochea kuni kwenye nyumba ya Mungu. Roho Mtakatifu akamwachia ule moto, akamwachia ule moto, akamwambia kwa sababu umeingia mpaka jikoni, ninakupa zawadi ya mafuta. Akishatoka nje, ule moto anaopewa jikoni wakati anachochea kuni, kuna wakati anaungua kwa sababu jikoni kuna moto. Wakati anachochea kuni, kuna wakati anachoka kwa sababu kuna moto. Lakini ameamua kukaa jikoni, sio kubaki mezani peke yake. Ameamua kukaa jikoni. Mara atakapotoka jikoni aweze kwenda mezani, ule moto unabadilika, unaanza kuitwa upako. Kwa hiyo upako ni mafuta au moto ambao kuhani ameuchukua jikoni akapeleka mbele za Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu. Kama unaelewa sema amen. Sema amen. Unahitaji upako, upako, upako wa Roho Mtakatifu. Upako, upako. Lakini lazima ukae kwenye maombi. Kubali kukaa kwenye maombi. Wewe unaona mwenyewe umeokoka, lakini mwepesi mwepesi tu. Wakitaka kugeuza hivi wanakugeuza. Wakitaka kugeuza hivi wanakugeuza. Wakitaka kufanya hivi wanakufanya tu. Haina shida. Umewahi kusikiaga sehemu nyingine nasema hata wachawi wakitaka kufanya vikao wanasema usijali we. Kuna familia hii hapa ndio tunapochezeaga hapa. Kwa hiyo wanachagua kamgongo kako, wanasema kuna kiwanja ketu, wanakuja kucheza. Wanacheza. Umeokoka. Sikiliza nikutofautishie. Watu wanaridhika na nguvu za Mungu za kutoa mapepo. Mimi sizungumzi hicho kitu. Hiki nazungumza kitu cha ndani cha kimahusiano, unavyotembea na Mungu. Unatembeaje na Mungu kwenye maisha yako ya kila siku? Hiki ni kitu cha msingi. Kitu cha msingi. Maombi yatakusaidia uweze kuwa tayari kusimama mbele za mwana wa Adamu. Wakati wa unyakuo, sio kila mtu ataruhusiwa kumwona Yesu. Sio kila mtu ataruhusiwa na atanyakuliwa. Kwa mujibu wa hiki kitabu cha Mathayo Mtakatifu ya sura ya 25, kuna watu walikuwa wameokoka lakini wataachwa. Wataachwa. Yesu akaongea mstari wa 13, kwa sababu ya uvivu wa maombi yao, kwa sababu ya uvivu wa maombi yao. Kama unanielewa nyosha mkono wako, sema e Roho Mtakatifu. Sema e Roho Mtakatifu, ninaomba roho ya maombi, ninaomba roho ya maombi, ninaomba roho ya maombi kwa jina la Yesu. Roho ya maombi. Ndio maana anasema katika siku za mwisho, wewe hujasoma kitabu cha Zekaria, Mungu anaongea. Anasema nitawamwagia watu roho ya kuomba na neema. Ndani ya roho ya kuomba na neema kuna maombi yanaitwa maombi ya kuugua, maombi ya watu wazima hayo, maombi ya maombolezo.
Anasema watu watalia, watu wa kila familia watalia, nyumba ya Shimei watalia, nyumba ya Daudi watalia, nyumba ya nani watalia na kuomboleza. Na anatoa mfano wake, anasema watalia kama vile mwanamke aliyefiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Amefiwa na mzaliwa wake wa kwanza, anasema watalia ndani yake. Hiki ndicho kilio kinachoenda kuzalisha utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu aliye hai, na sio maombi ya kusema pokea pokea. Shantara baba baba shila mama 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 shila le shata ya mama mama shia batala mama mama shia le shota tata la mama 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 shela baba baba shia mandala baba baba le koshata la mama mama shikata ya mama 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 shaya le shia mandala baba baba shikata la mama mama shandala baba baba. Ninaona Roho Mtakatifu akikata kwa wivu yale aina ya mafundisho ulikuwa unayapenda ndani ya moyo wako ya kuambiwa pokea pokea. Ananiambia ninakata kifalme, ninakata kifalme. Yes Bwana, yes Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Umekula mno injili ya kukusaidia kwenye vitu vyako. Unawezaje kusimama mwenyewe akija Yesu? Unaweza? Unaweza kusimama mbele za Bwana wako? Unawezaje kusimama mbele za Bwana wako? Watu wamejaa ndani ya makanisa, wamekuwa Wakristo vitegemezi. Kila kitu wanataka kuwa tegemezi, kila kitu wanataka kuwa tegemezi, kila kitu wanataka kuwa tegemezi. Wanaenda makanisani kama vile wanaenda kwa waganga. Mungu aepushie mbali juu ya kanisa lake wakati wa nyakati za mwisho, anapoliandaa kanisa lake kwa ajili ya unyakuo, na ndani ya uamsho ni kipindi cha matengenezo. Oria bara mama shanda raba sata ya mama mama shila le shata ya mashia mandala bakoli ya bandara le kondara shata ya mama mashila bakasaya baba bashila baba shele kasaya baba bashila mama mama mashia mandala ba le shandara bashia mandala basaya. Anasema wataomba, wataomba, wataomba kwa kulia, wataomba kwa kulia, wataomba kwa kulia wakimtafuta Mungu aliye hai. Wataomba, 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 wataomba. Ndani ya maombi ya roho, ndani ya roho ya maombi, roho ya maombi kuna maombi ya kilio ndani yake. Ndani ya roho ya maombi, ndani ya roho ya maombi. Reshatala mama shia bandara basaya mandala basia. Leshandara basikiri andara bakoli. Likandara bakolia. Kama wakina Petro walitembea na Roho Mtakatifu, kama Roho Mtakatifu ni yule yule, mbona sisi tunashindwa kutembea naye? Kwa nini? Wao waliomba, sina sisi tuombe basi. Wao walimtafuta Mungu, sina sisi tumtafute. Unakuwaje bize bize? Tafuta Mungu aliye hai. Weka agano ndani ya moyo wako ya kwamba Bwana, uso wako nitautafuta daima, uso wako nitautafuta daima. Weka agano ndani yako. Weka agano ndani ya moyo wako ya kwamba uso wako nitautafuta daima, milele nitautafuta. Le mama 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 shela mama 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 oria baba baba shandala baba baba shila mama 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 shandala baba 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 le shandara shia mandala basaya mandala basaya. Mimi sijui Mungu anachoongea na wewe, lakini ninauona moyo wa mtu mmoja Mungu akimuita kwenye mahusiano na yeye. Umeishi mno maisha ya kawaida, unahitaji kwenda mbele za Bwana kuambia Bwana, ninatubu leo. E Mungu, ninaomba unirehemu. Oria karamashanda reshanda rabakoria mandarabakoria oria bakanda rabakoria mandarabakoria rika kanda rabakoria mandarabakoria oria baramashanda epashia mandarabakoria kandarabakoria mandara oriandarabakoria mandarabakoria leshandarabakoria rindarabashinda rishandarabakoria rikandarabakoria mandara mandarabakoria mandara motara mashanda. Omba toba mbele za Bwana, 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 omba toba mbele za Bwana. Maisha yako na nyumba yako, maisha yako na watoto wako, maisha yako na familia yako, maisha yako na kizazi chako, maisha yako na ujana wako. Mungu afungue maisha yako, Mungu afungue macho yako, Mungu afungue hatua zako, Mungu afungue unachohitaji, Mungu afungue moyo wako. Wewe umekuja ndani ya kongamano hili, mwambie Bwana ninajiachilia kwako, mwambie Bwana ninanyenyekea kwako, mwambie Bwana ninavunjika kwako, mwambie Bwana ninashuka kwako, mwambie Bwana nakuhitaji kwa upya, mwambie Bwana bado sijakuelewa, mwambie Bwana bado sijakuelewa, mwambie Bwana bado sijakuelewa. Omba toba mbele za Bwana.
Karoboria parabashanda. Endelea. Oriandarabashanda. Leshandarabakoroboshanda. Oriabakaramashanda rabakoria. Ropokorobokoria ndarabakoria. Leshandarabakoria mandarabakoria. Lekakandarabakorobokoriandarabakoria. Oriabakashandarabakoria. Oh, shandarabakoria. Orobo shandarabakoria mandarabasha. Oria bashandarabakoria. Rishandarabakoria bandara. Oria bandarabakoria mandara. Leshandarabakoria boshandarabakoria. Indaraba indoroboshira. Indarabakorobo koriamba. Oriba shandarabakoria. Omba toba mbele za Bwana. Omba toba kwa ajili ya nyumba yako. Omba toba kwa ajili ya familia yako. Omba toba kwa ajili yako binafsi. Mwambie Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, niwe katika ule unyakuo wa kwanza, unyakuo wa bibi harusi wako e Bwana, utakayeenda nayo e Bwana kwenye harusi yako. Oria barabashanda, oria bandaraba koria ndaraba koria, likandaraba koria mandara, lendaraba shira mandaraba koria. Omba toba, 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 omba toba. Oria barabashanda, oria bandaraba koria bandara, lindaraba shanda rabakoria, likanda rabakoria mandarabakoria, lishanda rabakoria mandarabakoria, rashanda rabakoria ndarabakoria, kanda rabakoria ndarabakoria bandara, likanda rabakoria mandarabakoria, reshanda rabakoria mandarabakoria, enda rabakoria mandarabakoria, oria barama shanda rabasaka, oria bandarabash, oria ndarabashanda rabasika, indarabashinda rabasika ramandora, rishanda rabasiki rianda rabakori, oria mandarabashanda rabasika, indarabashinda rabasanda rabakoria, rishanda rabasiki rianda rabakoria, oria ndarabashanda rabasakata ya mama mama shala, era baba bashanda la baba bashira baba bashanda, leshanda rabakoria ndarabakoria manda, oria bashanda rabakoko robosakandai, leshanda rabakoria mandara. Oh Mungu, ninaomba katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana kwa ajili ya watu wako. Ninaomba Mungu kwa ajili ya kanisa lako. Ninaomba Bwana kwa ajili ya watu wako waliokuja mbele zako e Bwana, wamekuja ndani ya kongamano hili. Ninawaombea kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninawaombea kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaomba kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaomba kumbuka rehema zako. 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 Oh, riatarabashanda rabasaya. Oriandarabashanda. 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 Leshandarabakarabashanda. Leshandarabakoriandarabakoria. Leshandarabakoria ndarabakoria. Likandarabakoria mandara. Randarabakoria mandara. Mwambie Roho Mtakatifu niko tayari. Oh, mwambie Roho Mtakatifu niko tayari. Mwambie Roho Mtakatifu niko tayari. Mwambie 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 niko tayari.
Mwambie niko tayari, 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 mwambie ninatubu kwako, mwambie ninatubu kwako, mwambie ninatubu kwako, mwambie ninashuka kwako, mwambie ninashuka kwako, mwambie ninashuka kwako, mwambie ninashuka kwako. Oloboria barabashanda rabasai.
Rakatarabasaka, rindo robosa, rindo robosa, rikantarabakara. Endelea kuomba, endelea kuomba. Korabashatarabakora, rabasatayaka, risatarabakanda, rikokondo robosa, rikantarabasilia, korabashandarapakanda, rindoriandarapakora, rindarabasa, rikokondo robosa, korabashatarabakaya, korobosata, risatarabakanda, korabashatarabakaya. Wengine mmebeba hatima ya familia zenu, hatima ya watu wengine iko mikononi mwako, hatima ya wanatimu, hatima ya kanisa lako, hatima ya familia. Nenda mbele za Bwana. Korabashata, huwezi kuwabeba hao pasipo mafuta, pasipo mafuta, pasipo mafuta, pasipo mafuta, pasipo mafuta. Rimandarabasaya, ridoriandarabakora, korabasataya, rikokondo robosa, rikakanda rabasiria, karabasata, riandarabosa, rindo, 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 rimanda, rindo riandarabakoria, korabasana, korabasana, rianda, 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 rikokondo robosa, rikakanda rabasiria, korebosa ndarabakanda, korabasata, risataya, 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 korabasana, rindo riandarabakora.
Endelea.